Tena tunayo maswali yetu la NECTA. Samahani. Okay. Sasa hii swali ipo kwenye Kiingereza na kazi yetu ni kutranslate kwa hesabu. Okay. Kwanza tuangalie maneno gani ni important na muhimu kuelewa kwenye tukikuwa tunafanya maswali yetu. Okay. So mimi naona kwanza naona equation, find equation of a line. Aha, nimeshajua kwamba jibu letu lazima iwe kwenye formula za mx plus c kwa sababu inauliza equation of a line. Lazima jibu letu iwe kama hii. Okay. Sasa jibu letu lazima ipite kwenye hii point a minus 4. Okay, labda hujui kwa nini nasema hiyo. Unaona passes. Passes inamaanisha kupita. Lazima iingie. Aha. Kwa sababu hiyo tunajua kwamba jibu letu lazima hii line mx equals mx plus c, jibu letu lazima ipite kwenye point minus 3 4, negative 3 4. Oho. Okay, tumeshajua kidogo zaidi kuhusu hii formula. Okay. Na lakini tumepata points mbili, lakini kutengeneza line lazima pia ujue slope ya hiyo line. Tumeshapata point, sasa lazima tujue slope. Inamaanisha kwamba na labda slope hujui, slope ndio sasa labda tunayo point yetu hapa, au sio? Slope inamaanisha kwamba hii ina slope kubwa itakuwa kama 7, au ina slope ndogo, and ikikuwa slope ndogo itakuwa kama negative 1 au kitu kama hiyo. Lazima tujue hiyo ili kutengeneza line. Okay. Sasa tutajua slope ya line yetu kivipi? Bado tunayo data moja ingine. Hii tumepata line ingine. Kivipi hii inaweza kusaidia sisi? Oh, pia naona maneno ingine, parallel. Oh, sasa lazima ujue maana ya parallel. Parallel inamaanisha kwamba una line mbili na wana slope sawa sawa. Inamaanisha kwamba slope hii line moja ni sawa sawa na hii line ingine. Oho. Na ushisha. Sasa inamaanisha kwamba ukijua slope ya huyu hapo, labda unajua slope ya huyu hapo, kwa sababu slope yake ni sawa sawa na huyu na huyu mwingine. Ukijua slope yake, utajua slope ya huyu. Sawa sawa. Okay. So inamaanisha kwamba tunahitaji kupata slope ya hii line. Aha. Sasa kupata slope ya hii line, kupata m, m ndio slope. Inamaanisha kwamba tuna ipo kwenye imeandikwa hivi, lakini lazima tuandike kwenye equation hii. Okay. Sasa hii ni kazi ya kusimplify kidogo. Okay, kwanza tuandike formula yetu. Okay, tumeshapata formula yetu. Sasa tuanze kusimplify kidogo. Okay. Okay, kwanza, no. Kwanza kwa sababu lazima iwe kwenye y equals mx plus c, lazima tu kila kitu hii x lazima ibadilishe iwe hapa, hii negative 15 lazima iwe hapa. Okay. So inamaanisha kwamba lazima nitoe x tatu kwa hii, utapata 0 plus y 4 minus 15, na ukitoa hapa lazima utoe hapa. Okay, utapata negative 3. Aha. Okay, basi bado tunayo hii negative 15, tuongeze 15 kwenye side vote wawili. Okay, tunaongeza 15. Aha, tunapata 4y equals negative 3x plus 15. Lakini kwenye formula yetu y iko peke yake. Sasa inamaanisha tunahitaji kutoa Hii nne. Tukitoa nne hapa, lazima tutoe nne hapa. Okay, tuna simplify, tunapata formula nyingine. Tupate formula, nichukue hii hapa tena. Okay. Tunaandika y equals 3x kwa 4 plus 15 4, 15 kwa 4 na negative 3. Aha, sasa hii tumeshaandika kwenye y equals m x plus c. Ona, hii ndio c yetu na hii hapa ndio m wetu. Aha, sasa tumeshapata slope yetu. Sasa kwa sababu tumepata slope yetu na pia tunajua point yetu, inamaanisha tunaweza kutengeneza equation yetu ya line. Okay, sasa slope yetu tusisahau ni negative 3 kwa 4. Okay, tumepata data kidogo na point yetu ni negative 3 kwa 4. Okay, sasa tumepata information yetu, tumepata slope m, afu tumepata point yetu. Sasa labda unauliza, lakini kwenye formula yetu ya y equals mx plus c hamna sehemu ya point. Mimi sijui namna kuweka hii point kwenye hii formula. Alafu unavyosema ni ukweli tu, huwezi kutumia formula hii, lazima utumie formula nyingine. Maana yake ni sawa sawa, lakini inaweza kusaidia sisi kutumia point kutengeneza hii formula. Okay, na hiyo formula yenyewe ni y minus y1 is equal to mx minus x1. Aha. Sasa hii y1 na x1 inamaanisha kwamba hii ni x1 yetu na hii ni y1 yetu, na lazima tuingize hizi namba kwenye formula yetu na tutapata jibu letu sawa sawa. Okay, na pia tunaingiza, tumeshapata m, au sio? Sasa tunaweka tu m hapa, au sio? Tutapata jibu. Okay, basi tupate jibu letu. Futa kila kitu dakika moja. Okay, sasa slope yetu hiyo ndio slope yetu, na point x1 ndio negative 3 na y1 ndio y1 ni, leta nitumie rangi nyingine, y1 ndio 4. Aha, okay, na tutumie formula yetu y1, no, y minus y1 equals m, oh, let me move kidogo. Okay, m x minus x1. Aha, okay, tunaingiza hii hapa, tunaingiza hii hapa na tunaingiza hii hapo. Okay, sasa tuandike y, alafu y1 yetu hapa 4, so tutatoa hii 4, itakuwa 4. Okay, na m yetu ni hii hapa, tutaandika m yetu for x minus x1 yetu ni negative 3. Aha, okay, negative 3. Sasa usisahau kuweka hii na hii, usiache hii negative ikuzungushe akili. Okay, na kazi yetu ni kusimplify, alafu tutapata jibu letu. Okay, y equals minus 4 kwa negative 3 kwa 4 x plus 3. Okay, na y bado ina hii, lazima tuongeze 4 kwa kila side, alafu tunapata formula yetu ya mwisho.
Y hii itakuwa ita cancel, y equals negative 3 kwa 4 x plus na 4 kwa 3 ni 7. Ndio hii ni equation ya line itakuwa parallel na kwenye hii na hii line. Hii ndio jibu letu.